Karibu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, ninakukaribisha katika mada ya leo ambayo ninazungumzia au ninatarajia kukupa faida wewe mwanamume ambaye unahitaji uume wako usilale baada ya kufanya tendo. Sasa mtazamaji wa Perfect Treatment TV, katika siku ya leo nitazungumzia dawa ambayo itakufanya wewe mwanaume baada ya kumaliza tendo mashine yako isiweze kulala. Naomba nikuweke sawa mtazamaji wangu ili uweze kuelewa vizuri, usije ukawa umeninukuu vibaya. Naposema mashine isilale baada ya kufanya tendo, simaanisha kwamba mashine yako itakuwa imesimama hivyo moja kwa moja, haitorudi tena, hapana. Au itakaa hivyo kwa muda labda wa lisaa zima au masaa mawili, hapana. Isipokuwa baada ya kumwaga mbegu zako, mashine yako haitoweza kulala mpaka ipite dakika 10 mpaka dakika 15. Kwa hiyo sasa baada ya kumaliza hivyo dakika 15 baadaye ndiyo mashine yako inaweza ikalala. Sasa hii dawa ina faida gani wewe endapo utaitumia? Kwa yule ambaye mtu yeye anawahi kufika mapema sana katika safari ile, basi akitumia hii baada yeye kuwa amefika, japo kafika haraka, ajue kwamba ana dakika 10 au 15 au 20 mbele za kuweza kuendelea kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba yule mtu ambaye unayeshirikiana naye katika safari hiyo na yeye anaweza kufika katika safari yake. Kwa hiyo hiyo utaweza kumridhisha sasa yule ambaye unayeshiriki naye. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni faida. Na tiba hii vile vile, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, ni tiba moja nzuri kwa sababu ina faida nyingi kwa wakati mmoja. Miongoni mwa faida ambazo tiba hii itakusaidia, moja, endapo utatumia dawa hii kama jinsi nitakavyoelekeza, una uwezekano mkubwa wa asilimia nyingi kabisa za kuweza kuongeza mbegu zako, kuongeza nguvu za kiume. Kwa hiyo utaweza kuongeza nguvu hizo kwa kuweza kurudia tendo zaidi ya mara moja, kwa maana ya kwamba unaweza kurudia za kuanzia mara 2 mpaka mara 4, kwa sababu inaongeza hamsha amsha. Kiachana na hilo, vile vile inakufanya kwamba unakuwa na ashki za karibu za haraka sana. Kwa hiyo hivyo itakufanya uwe active, uwe strong vile vile wa kuweza kuliendea tendo muda wowote utakapohitajika kuliendea tendo. Ukiachana na hiyo, vile vile tiba hii itaifanya mashine yako kuwa imara, kuwa yenye nguvu. Kwa hiyo hivyo utaweza kuhimili mikiki mikiki ya tendo lile. Lakini ukiachana na hilo, faida nyingine ambayo nimetoka kuielezea ni kwamba wewe ndugu mtazamaji, wewe mwanaume unayeangalia video hii, basi utaweza kufanya mashine yako isilale baada ya kumaliza tendo. Sasa ni vitu gani hivyo ambavyo tunatakiwa tuwe navyo sasa ili tuweze kuhakikisha kwamba tunaweza tukatengeneza dawa yetu? Basi tunatakiwa tuwe na vitu vikubwa vinne, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV. Vitu vyenyewe ni vipi hivyo? Kitu cha kwanza tutatakiwa kuwa na hulba ama uwatu. Hulba ama uwatu. Hapo mbele unapoona hiyo ndiyo hulba, ama kwa lugha nyingine inaitwa uwatu, ama kwa Kiingereza wanaita fenugreek. Sasa kitu cha pili tunachotakiwa kuwa nacho, tunatakiwa tuwe na asali ya nyuki. Asali ya nyuki, tena asali iliyo mbichi kabisa. Kwa hiyo tutatakiwa kuwa na asali mbichi, asali ya nyuki wa kawaida, si asali ya nyuki wadogo. Lakini vile vile tena tunatakiwa tuwe na tangawizi. Tunatakiwa kuwa na tangawizi. Lakini kitu cha mwisho tunatakiwa tuwe na kitunguu maji. Tunatakiwa tuwe na kitunguu maji.
Kwa hiyo kwa pamoja vitu hivi vinne ndio vitakavyoweza kututengenezea tiba yetu nzuri kabisa ya kuweza kuondoa na kutusaidia kuwa strong na kutufanya tusilalishe mashine zetu baada ya kufanya tendo. Sasa unatakiwa kufanyaje, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV? Kitu cha kwanza utachukua hurba. Utachukua hurba, utaisaga, kisha utapata unga. Na nikukumbushe mtazamaji wa Perfect Treatment TV, kama utaona ni kelo kusaga, basi unaweza ukaenda katika maduka ya dawa za asili ukawaambia naomba hulba ama watu wa unga, na utaupata kama jinsi ambavyo ulivyo unavyohitaji. Kwa hiyo utakuta wao walishasaga na walishakutengenezea unga, kwa hiyo utanunua watu au hulba ya unga. Baada ya hapo utachukua tangawizi. Baada ya kuchukua tangawizi utaisafisha vizuri, kisha utamenya maganda ya tangawizi, alafu utakatakata tangawizi hiyo kama jinsi ambavyo unavyoona hapo. Baada ya kukata vipande vipande vidogo hivyo vya tangawizi, mtazamaji wangu, utaenda kuianika na ikikauka utasaga ili upate unga. Narudia tena, kama wewe utakuwa unaona ni shida kuandaa hivyo, basi unaweza ukaenda kununua unga wa tangawizi katika maduka ya dawa za asili. Lakini nikukumbushe tu, unapoandaa mwenyewe inakuwa ni bora zaidi kuliko wewe utakavyokwenda kununua kule. Kwa hiyo ndio maana na kuonyesha process ambazo unaweza ukafanya mwenyewe. Kwa hiyo hapo tutakuwa na unga za aina mbili. Tutakuwa tuna unga pembeni ya hulba, tutakuwa tuna asali vile, tutakuwa tuna unga wa tangawizi. Sasa tutakwenda kwenye kitu cha tatu ambacho ni kitunguu maji. Hapo mtazamaji wa Perfect Treatment TV unaona hivyo ni vitunguu. Sasa utachukua kitunguu hicho, utakikatakata vipande kama jinsi ambavyo ninavyoelekeza hapo, kama jinsi unavyoona hapo vitunguu vinavyokatwa vipande vipande. Baada ya kuvikata vipande vipande, utaingiza katika blender, utasaga, utatia maji, utasaga, kisha utachuja, utapata juisi. Hapo sasa tutakuwa tuna vitu vitatu, mtazamaji wa Perfect Treatment TV. Tutakuwa tuna hulba ama watu, lakini vile vile tutakuwa na unga wa tangawizi, lakini vile vile tutakuwa na juisi ya kitunguu maji. Kuna kitu kimoja nimekiacha ambacho kitu chenyewe ni asali ya nyuki, asali mbichi. Kwa hiyo kwa jumla sasa ukijumlisha na asali hii tutakuwa tuna vitu vinne. Utavichanganya vipi mtazamaji wa Perfect Treatment TV? Utachanganya kama ifuatavyo. Utachukua vijiko vitatu vya unga wa hulba, lakini vile vile utachukua vijiko vitatu vya vijiko vya chai, vijiko vitatu vya unga wa tangawizi. Utakwenda kuchanganya kwenye lita moja ya juisi ya kitunguu maji, na baada ya hapo utachukua asali robo lita, utachanganya katika ile juisi ya kitunguu maji. Kwa hiyo utaweka robo lita hiyo ya asali katika ile juisi ya kitunguu maji, ambayo ndani ya juisi ya kitunguu maji, kumbuka tulishaweka vijiko vitatu vya unga wa hulba, lakini vile vile vijiko vitatu vya unga wa tangawizi. Sasa ili utengeneze dawa nzuri na rahisi zaidi, utakachotakiwa kukifanya cha kwanza, baada ya kuwa umeweka vijiko vitatu vya unga wa hulba au watu katika juisi ya kitunguu maji na kuweka vijiko vitatu vya unga wa tangawizi katika juisi hiyo ya kitunguu maji, Utatikisa vizuri, utachanganya vizuri, kisha utachuja. Utachanganya vizuri, utaiacha kama dakika 10, 15 au 20. Baada ya hapo utatikisa tena vizuri, utachuja. Na baada ya kuchuja sasa ndio utatia sasa ile asali robo lita, utavuruga pamoja, utakuwa unakunywa kikombe cha kahawa. Utakunywa kikombe cha kahawa kutwa mara tatu, na utafanya hivyo kwa muda wa siku 7 tu, mtazamaji wangu. Na baada ya hapo utakuwa unajionea kile kitakachokuwa kinatokea. Hii kama wewe ulikuwa ni lezi, ni legelege katika tendo, basi mwenzio atakuona uko tofauti na atakushangaa. Kwa hiyo mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, na kusisitiza wewe ambaye utaenda kutumia tiba hii, hakikisha cha jambo la kwanza uwe umeoa. Lakini vile vile hakikisha mkeo huyo hayupo mbali. Hakikisha mkeo yupo karibu, ili usije ukaenda kupaparukia wake wa watu. Kwa hiyo hii itakufanya uwe na hisia kali, itakufanya uchelewe katika, itakufanya mashine ichelewe kulala, na vile vile itakupa nguvu. Kwa hiyo hakikisha sasa hayo niliyokuambia umeyazingatia. Kufikia hapo, mtazamaji wangu, sina cha ziada, ninakutakia siku njema.